Sina shaka utakuwa ni mzima buheri wa afya, wewe ambao unaendelea kuifuatilia Dream Online TV. Niweze kuchukua tu fursa hii basi kuweza kukushukuru. Simba kuweka kambi Zanzibar kabla ya kuivaa Al Ahly. Inapendeza na inafurahisha. Rehema Kavishe ndo langu jina, sauti ambayo unasikia nyuma ya mic ndo nimekaa hapa basi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa na unazipata zile za ndani zaidi, na nimekusogezea kupitia katika dawati letu la hapa ndani ya Dream Online TV. Habari kamili ni kwamba baada ya mapumziko ya siku mbili, Simba inarejea kambini iliweza kurejea kambini siku ya Jumatatu, yani jana, lakini tayari imeanza kupiga hesabu mbili muhimu kabla ya kuikaribisha Al Ahly ya Misri kwenye mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika itakayopigwa Machi 29 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 3 usiku. Simba na Yanga zimefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali kwenye michuano hiyo mikubwa zaidi kwa upande wa klabu Afrika. Hesabu ya kwanza kwa Simba ni kuweka kambi fupi Unguja, Zanzibar kabla ya kuwakabili Al Ahly. Hii imekuja baada ya kocha mkuu wa timu hiyo Benchika kuwaambia viongozi wa timu hiyo anataka kikosi chake kiwe pamoja na kukaa kwa utulivu zaidi. Kiongozi mmoja wa Simba ametuambia Dream Online TV jambo liko hilo basi litafanikiwa na litafikiwa mwafaka siku ya jana jioni, ambapo baada ya kikao cha uongozi na benchi la ufundi, jambo la pili ambalo Simba inapiga hesabu ni namna ya kuwapata kwa wakati wachezaji wake walioitwa kwenye timu za taifa. Mastaa Aishi Manula, Kibu Denis, Kennedy Juma na Mohamed Hussein Tshabalala wameitwa Taifa Stars, huku Mzambia Clatous Chota Chama akiitwa Chipolopolo na Saido Ntibazonkiza akiitwa kwenye kikosi cha Burundi. Kwa hivyo basi inaonekana kwamba Simba Sports Club wanatamani sana wachezaji wao wawe pamoja kwa kuwa wameitwa katika mataifa yao. Kambi Zanzibar moja ni kuweza kuwakabili na kuwavaa Al Ahly kunako robo fainali. Endelea kutufuatilia. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi Rehema Kavishe niko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unazipata zote ambazo zinatujia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mpaka wakati mwingine nikwambie kwa heri kwa sasa.